Oye! Songwe oye! Bwana mmeniangusha. Sisi hao. Narudia tena. Haya, narudia tena, narudia Songwe, msiniangushe. Sawa. Songwe oye!
Wamechoka, wako hoi.
Rukwa oye! Rukwa ni watonye, nisiwatonye? Ni watonye au niwaache hivyo hivyo? Ndugu zangu, mimi jamaa yenu, huu mwenge wa uhuru nina bahati nao. Nikiwa mkuu wa mkoa wa Manyara kwa miaka miwili mfululizo, nilikuwa nakabidhi mwenge wa uhuru. Baada ya kufanya ziara yake katika mkoa wa Manyara, nilikuwa na ukabidhi kwa ndugu yangu John Mongella ambaye sasa hivi ni naibu katibu mkuu wa chama. Mafupi hapo. Leo mimi ni mkuu wa mkoa wa Rukwa nakabidhiwa mwenge na ndugu yangu Chongolo, katibu mkuu wa chama. Si parefu hapo?
Parefu sana baba.
Huu mwenge mimi na bahati nao, wewe niache. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Jamani, yeyote ndugu yangu kiongozi ambaye kwa sasa hivi ndiye katibu mkuu wa chama, sina nia mbaya kumuita Chongolo katibu mkuu wa chama kwa sababu alikuwa katibu mkuu wa chama. Kweli au si kweli? Chongolo oye! Na Dr. Nchimbi oye! Nchi yetu imepata makatibu wakuu wa chama wote wazuri sana, lakini katika kumbukumbu yangu uongozi wa Chongolo akiwa katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi ulikuwa uliotukuka sana. Chongolo aliheshimu sana wanachama wenzake wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla, na Chongolo alikuwa ni msaada mkubwa na hakuwa na dosari yoyote. Katika kumbukumbu zangu, kama sikosei, nadhani Chongolo ndio katibu mkuu wa pekee ambaye aliamua kujiuzulu nafasi hiyo, sio kwa sababu alikuwa na dosari, kwa sababu kuna watu walikuwa wana vijineno neno. Chongolo, uadilifu wako ndugu yangu umenikumbusha Baba wa Taifa. Baba wa Taifa anasema kama wewe ni mke wa mfalme hutakiwi hata kuhisiwa jambo baya. Kweli au si kweli? Chongolo kuna watu walikuwa na wasiwasi naye, akasema ya nini bwana, ngoja nitoke pembeni. Chongolo oye! Ningelikuwa mimi, yaani mimi ndio katibu mkuu wa chama, alafu kuna watu wana vijineno, kwa kweli mpaka sasa hivi wangekuwa wananisubiria. Ukiona mtu mwenye njaa anakukaribisha chakula, wewe mwenye chakula, basi ujue huyo mwenye njaa ana njaa, lakini pia ni mtu mwema kweli. Yule kiongozi wa mwenge aliyekuja hapa akasema kwamba Rukwa tuna njaa, yuko wapi? Asogee hapa tumuone hapa panatosha. Kaja akasema kwamba Rukwa tuna njaa. Huyo ni mtu mwema. Kwa sababu gani? Katika maonyesho ya Nane Nane kila mwaka Ruvuma wakituambia sisi tuna njaa, mtakubali kwa sababu kila siku wanakuwa namba moja. Kweli au si kweli?
Namba 2 kila mwaka kwa vyakula, kwa kilimo ni nani? Leo Songwe mwenye njaa, Songwe mwenye njaa unatunyooshea kidole, sisi wenye chakula. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Songwe ni mkoa wa watu wenye njaa, lakini wema. Wangekuwa sio wema, magari ya SADC yanayopita kwenye lango kuu, yanayopita kwenye lango kuu, bidhaa zingeibiwa sana. Mungu awabariki.